Nipe macho nasema karibu. Tuanzie na Uvira ambako watu wawili wamefariki, wote wakiwa askari jeshi wa taifa FARDC, ambako mmoja kati yao wa cheo cha luteni amefyaturia mwenzake risasi na kufariki papo hapo, huku luteni akauawa baadaye na raia waliokuwa na hasira kali siku ya sita wiki tunayo pa Uvira. Kwake Notable Andre Bya Dunia Mashaka aliyehakikisha habari hii ya usalama mdogo kwenye TV yako, ameanza kwanza kutoa mwangaza juu ya mkasa ulivyokuwa.
Ndiyo, ni leo tariki 5 ya mwezi wa 7 mida ya saa 9 kama na dakika 20 hivi. Tumesikia masasi inalia upande wa Kavimvira juste karibu na kliniki ya Daktari hivi, kama uko unateremka upande wa kwenda kwenye boda ya Kavimvira, yani frontiere ya Kavimvira, tukasikia masasi imelia, lakini kulikuwa kwanza purukushani kati ya watu wawili ambao watu wote wawili walikuwa wanavaa tenue civile. Kumbe mmoja alikuwa ni kapitene na mwingine ni jeshi tu, pete yake tuyaijua mzuri kidogo. Tukasikia masasi nalia, ule kapitene akapiga ule mwenzake masasi, alikuwa mtenue civile, alikuwa na bunduki, mwenzake akaanguka, kapitene akatafuta kukimbia. Alipofika mbele kidogo akakutana iko na mzalendo, mzalendo akamwambia ushauana, simama, tia bunduki chini. Ile kutia silaha chini, watu wakatokea pale wakaanza kumpiga ule kapitene majiwe. Kapitene naye akasikombe ku majiwe ya raia, walikuwa lenshe. Ndio situation ambayo imefanyika leo hapa mjini Uvira, mkomini ya Kavimvira. Donc ni question inaweza kuwa ni question ya règlement de compte entre bao bawili bale bajeshi tu balifia nini, mais mabruits zenye ziko zina circuler ni kwamba inawezekana balikuwa nagombania mwanamke, balitongoza kama mwanamke mmoja. Ça reste à vérifier, mais njo première version yenye iko nazunguruka mu batu déjà ile. Voilà situation ambayo imepitika hapa et donc ni shida sana, tushapoteza wale watu wawili déjà.
Hata hivyo, upande mwingine, notable huyo wa mkoa huu wa Kivu ya Kusini ameekemea kwa hali ya juu kitendo hicho. Andre Bya Dunia Mashaka amerejea mara tena kwenye TV yako.
Sisi impression yetu ni désolation tu, désolation kuona que kama c'est vrai hii première impression ya kusema que banauana juu ya problème ya mwanamke au problème ya ivresse par exemple au yoyote ile, quel que soit le motif, mtu hawezi kupiga mwenzake masasi. Unajua kama ni compagnon d'arme wako, si wote tuko mkitu moya saa hii, l'objectif commun ni moya, kupréserver, kuchunga mamunitions yetu, kuzigarder jalousement pour que tupigane na adui. Mais batu wanaanza kuziutiliser, unapiga mwenzenu masasi anakufa inutilement comme ça, anaacha batoto, anaacha mwanamke, benye angefanya mu FARDC pour l'intérêt ya mwingine, unavigashe inutilement. Pour nous vraiment c'est pas intéressant, c'est une situation désolante yenye hatuwezi kuencourager. Na aussi il faut ni signaler kama kuna batu uko nawaza que watu walikimbia mwingine. Non, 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 Uvira nous sommes déjà tusha dépasser les limites que mtu tusha décider que mtu akiua mwenzake na sisi tunapaswa kumuua, quel que soit le cas, quel que soit le cas. Donc fasi Uvira haiko fasi tena ya kuchezea que no ndaweza uwa ule au ndaweza enda iba mu quartier mimi na uana ki utatoka. Dans tous les avenues, dans tous les quartiers, kote konaweza tenter kupita tu unauana na wewe ujue kama watu watambuka avenue mbili. Hata ni préciser kama kwenye huyu soda na uania na huyo yule compagnon de lutte wake hakutambuka des avenues, il n'a même pas franchi une avenue, naye wakamuabattre. Una comprendre? Donc batu tushakamata ile principe, unaua na wewe banakuua. Unaumizana wewe hautaumia, wewe unakufa tu. Donc kama ingekuwa bako na akili ni moment ya kujiconcentrer kuvita, parce que adui iko najisuka, iko najisuka kama nyola, na sisi hatuwezi endelea ma distraction ya kwenda tunapoteza mamunitions inutilement alors que adui yeye zake hawezi kuzipiga piga ovyo.
Na tukiwa tu katika mji wa Uvira ni kwamba shirika jipya la raia kusini mwa jimbo la Kivu Kusini pa Uvira limesema kupata suluhu kwa kutetea wakuu viongozi wa kijeshi ili nguo za askari jeshi wa taifa FARDC waliokuja kwa ajili ya msaada kutoka Kalemi ziweze kubadilishwa haraka iwezekanavyo mjini Uvira. Kwake Mafikiri Mashimango, mratibu wa muundo huu, ameonyesha kuwa ni jambo la kushangaza kuona askari jeshi ambao wamekuja na meli toka Kalemi wote wakiwa na sare za kijeshi zenye kufanana na zile za M23, ambako ni vigumu kuwatofautisha na kutofautisha vikundi hivyo viwili vya askari kama alivyoeleza.
Par rapport na swali, acha nikwambie que depuis jana Uvira mzima iliona wajeshi walitoka Kalemi na walikuwa na matenues yenye fanana na M23. Na depuis jana tulianza Kuita bakubwa mu niveau national que provincial, local, kuambia kwamba iwezekani que mwai wakati wa militaire wetu kuvala tenue inafanana na M23. Ndaweza kuambia leo tunashukuru kwa sababu mamesures ilikamatika na leo balianza nyang'anya ile matenues na matenues za mpya zingali zitakuya kwa ajili ya kuwapa. Il faut kusema, madame, kama kwetu ni kituo kia kushangaza sana kwa sababu armée congolaise, c'est une armée qui est yenye iko bien informée. Comment expliquer-t-il que le militaire basoda bangitoka mu niveau ya Kalemie na wanakuya mazone yenye iko sensible Uvira comme Fizi avec matenues manguo inafanana na warebelles wa M23? Kwetu tuliogopa sana kwa sababu tunaona kama peut-être c'était une complicité de la part des autorités que hatuwezi kutaya, yenye iko même caché ya kupana mwingine, na tuliwaambia kwamba pakuwe utafiti, des études ifanyike pour que kujua nini lituma que le militaire bangitoka Kalemie na kukuya na matenues yenye inafanana na M23, na kujua kama inacauser déjà un impact négatif par rapport na sécurité yetu. Voilà message.
Na huko Bukavu ni kwamba mlipuko wa moto umeharibu nyumba nane na kupelekea vifo vya watoto watatu wa familia moja mjini Bukavu, kata la Panzi, eneo la Mbeke, mtaa wa Ngombe, Ijumaa hii ya tariki 4 Julai 2025. Alipozungumza na TV yako, mmoja wakaaji wa eneo hilo anaeleza hali ilivyokuwa, huku akimalizia kwa kutoa wito kwa raia kwa makini, hasa kipindi hiki cha kipwa.
Kata Panzi imepatwa tena mara nyingine msiba ya kulunguliwa na manyumba hii siku ya tano, tariki 4 mwezi huu na mwaka huu, ilikuwa yapata saa 12 za asubuhi, na kisa hicho kilitokea ndani ya Axe Mbeke, Avenue Virunga ya kwanza, si mbali zaidi na kanisa Smirna, na bilan ambayo ilionekana kunakuwa watoto watatu ambao walilungulia mnyumba na kufariki, na wote ni wa jamaa moja ya bwana Monga Byalungwa Mona. Kunakuwa nyumba nane ambazo zililungula na vitu vyote vya nyumba vilionekana kama vile vililungula na moto hiyo. Kwa hiyo tunaomba kwa population yetu wakuwe makini, surtout hii wakati ambayo tunakuwa mkipwa, na tukikumbuka vizuri kipwa ambayo ilipita ville ya Bukavu yote na quartier Panzi en particulier, ilienregistrer visa mingi sana vya manyumba kulungula. Kwa hiyo bureau ya kata Panzi inatoa mkono wa pole kwa jamaa zote ambazo zimepatwa na msiba huo. Asante.
Na huko Baraka ni kwamba ni vyema waendesha pikipiki kuwa na vitambulisho vinavyowaruhusu kufanya kazi hasa wakati wa likizo ya wanafunzi. Ameyasema hayo Mkunjilisha Lesempe, coordinator wa shirika la uchukuzi ya Sepro. Hivyo ni kutokana na ongezeko la waendesha pikipiki ambao hawana ujuzi na vibali wakati huu. Akiwa kwenye vipaza sauti vya TV yako, Mkunjilisha Lesempe amesema kuwa kazi za uchukuzi zina sheria zake na hivyo kila mwendesha pikipiki anatakiwa kuziheshimu.
Na kuja studioni kwa siku ya leo ni kwa ajili ya kupana majibu kwa ripoti tofauti ambazo zimetufikia ofisini ambazo zililenga zaidi vitu viwili: malalamiko ya wananchi wa Baraka na kando kando mwake ajili ya wingi siku hizi ambao unaonekana wa dereva aiza wa motari kwa upekee mabarabarani, na hilo linaonekana huenda inaweza ikawe sababu ya ni kipindi cha likizo, watu wengi wanakuja wanakuwa wanajiingiza katika kazi ya uchukuzi. Raia wamesema kwamba ile kwao wanaona kwamba ina madhara. Adhara ya kwanza ni ile ambapo wanalalamika kwamba mizigo yao hawana tena confiance na wamotare siku hizi, wanakuwa wanapana mizigo yao, nipelekee fasi fulani, anakuta ile mzigo haitofika, na akienda kumabiro anakuta ule motare hajulikani. Adhara ya pili ambao wanasema inakuwa ni ile ya maaksida ambazo zinaonekana tu ya maaksida inaonekana kuwa yulu kidogo siku hizi ukilinganisha na nyuma, na hiyo inasadikika kwamba yawezekana kuna wamotare wengi ambao wanaingia na hawajakariri pikipiki vizuri. Kwanza na haja kuambia kwanza raia na wale watu ambao wanajiita wachukuzi, japokuwa waenezi vigezo. Kazi ya pikipiki sio kazi ambayo haina sheria, ni kazi yenye kuheshimika na hatuwezi iacha kamwe iwe kazi ambayo inavamiwa na kila mtu ambaye anajisikia leo atakuwa motare na anakuwa motare. Hapana.
Hapana. Kuna mezali ya Kifaransa ambayo inasema kwamba tout travaux honoraire est conditionnel, tout ce qui est facile à la portée de tous est méprisable. Na hatuwezi kamwe kuacha kazi ya pikipiki ikose mikakati, ikose taratibu fulani, maana tukikosa kuiwekea sheria fulani kwa macondition fulani, ile kazi itakuwa méprisable paske itakuwa donc itazaraulika, maana itakuwa ni kazi kila mtu akilamka leo anakuja kuingia mwele kazi, na sisi hatuwezi kamwe kuacha ile kazi ya uchukuzi ikuwe vile, maana ni kazi mzuri, ni kazi ambayo inabeba maisha ya watu, na lazima iwe na mikakati fulani, iwe na taratibu fulani, na ni zile taratibu ambazo sisi kama vile mashirika wachukuzi tunaziweka ndani ya ile kazi. Kwa hiyo raia wasifikiri labda kuingia mwa ile kazi ni kitu ambacho unalamka leo na unakuja kuingia. Hiyo ni angalisho ambayo tunapana kwa wale watu ambao wanaingia ingia siku hizi za likizo, wanakamata pikipiki ya mjomba na anaingia. Hiyo ni angalisho ambayo tumewapa.
Mwishowe ameomba kwa waendesha pikipiki kuchukua vibali kabla ya kuanza kazi, huku akiomba kwa mabosi kuwa na wapa pikipiki wale wenye vibali.
Kwa kuitwa motard, kwa kuitwa shoferi wa bajaji, shoferi wa gari, kuna mikakati yake. Na kabla ya yote unatakiwa kwenda ofisini, unaenda kubiro ya watransporter, unauliza nataka nikuwe shoferi wa gari, nataka nikuwe shoferi wa bajaji, nataka nikuwe shoferi wa, naweza nikafanyeje? Unaambiwa nenda ukafanye iki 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 na kile, watakuoriente. Na baada ya kufanya vile ambavyo watakuambia, utakuwa shoferi mzuri, utakuwa motari wa mzuri. Ile ndo kwanza condition ya kwanza mimi nitaambia wale madereva ambao wanaingia ingia. Ile condition inasaidia raia. Inasaidia raia nini? Hii malalamiko ambayo inakuja kuja kutoka kwa, kusema kwamba eti kipindi hiki tukipana mizigo mizigo haifiki. C'est parce que wale madereva ni wa madereva wenyewe hawako identifié nulle part. Ukikuja kumuuliza kubiro tunakwambia hatumjui. Sababu alikamata pikipiki ya mjomba na akawasha akaenda na yeye Katanga kwenda kubeba mizigo juu ni siku ya ine, siku ya soko ya Katanga. Na ile ni shida sana. Kwa hiyo tunatakiwa tusaidiane ili tupiganishe zile shida. Kwa wale watu ambao wanaingia ingia wanakuwa ni watu ambao wana maîtrise yoyote, raia wanakuwa wako en danger. Na ukiangalia vizuri kipindi hiki ni kipindi cha likizo hivi, watoto walifunga le 2 juillet kuma établissement zenye ziko privé. Kwa sasa kunakuwa déjà divagation ya watoto mu mingine. Mais kama kunakuwa wale wa motard ambayo wenda hawako identifié kuma ofisi, nini itakuwa soro pale mbele kwa watoto ambao tunapeleka ambao wanazagaa mitaani? Ajali zitakuwa nyingi. Lazima kuwe mikakati ambayo ofisi inatakiwa kukamata kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo tulisema kwamba tutarenforcer idadi, tutaongeza, tutazidisha idadi ya wakontrolere mu maparking, tutazidisha idadi ya wakontrolere mu parking, na tunapana mise en garde kwa responsable wote ule, propriétaire wote ule wa pikipiki mwenye atakamata pikipiki yake kwa ipana kwa mtu mwenye amuonyeshe kitambulisho. Kabla ya kukamata pikipiki yako kuipatia motard, akikwambia niko motard, akuonyeshe kitambulisho ambacho kinamruhusu yeye kukuwa motard. Ile itasaidia sisi kusaidiana kwa pamoja kulinda raia, watoto wetu ambao wanatembea mabarabarani, vile vile kulinda mizigo ya raia ambao wanatakiwa watembee na uhakikisho wote, hapana mizigo yako Katanga na ije ifikishwe mahali ambapo yeye amesema. Na ile ataifanya wakati ule motard ni motard mwenye iko identifié. Kwa hiyo inapigwa kabisa marufuku mtu kulamuka kesho asubuhi na anaingia mu parking. Tunasema tutarenforcer, tutaongeza idadi ya wa contrôleur wao wanatukamatia wale watu wanaleta ofisini na tunapeleka mu mikono ya polisi wa usalama barabarani ili kuhukumu wale watu ambao watakuwa wanatembeza pikipiki namna hiyo.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati